Tunaingia moja kwa moja kupepeta ndani ya Mikiki Mikiki ndani ya NTV sasa siku hii ya Ijumaa. Waswahili wanasema kwamba kawia ufike. Tumekawia kwa mara nyingine tena, tumefika kuangazia shughuli nzima ya ligi ya Super 8 imetamatika. Jericho All Stars ndio mabingwa tayari wamekwisha kujaajaa ndani ya studio. Kiujumla tu samahani sana kuweka. Samahani sana. Niwalete ndani wageni wangu haraka upesi, ndio hao tu wamekubali kwamba moja kwa moja niwalete ndani. Nianzie na huko mwisho kabisa, yuko aliwahi kuinoa timu ya taifa kandanda Harambee Stars, James Nandwa. Kwa sasa yeye ni kocha mkuu Jericho All Stars. Kocha wangu karibu sana.
Asante sana.
Amekaa pembeni na yeye kabisa, huyu ni Eddie Otieno, karibu sana mshambuliaji.
Asante. Shukran.
Moja kati ya wachezaji wazuri waliotamba msimu wa mwaka 2018 hapa si mwingine isipokuwa ni Victor Walera. Karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Wakaamua kwamba wamewakimbiza sana hawa Jericho All Stars, wakamaliza katika nafasi ya pili. Kocha mkuu wa TUK amekwisha kujaajaa Francis Oduor. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa heshima kubwa nimlete ndani afisa mkuu mtendaji wa Extreme Sports, si mwingine isipokuwa ni Hussein Mohamed. Huyu si mgeni katika masuala ya kandanda. Karibu sana.
Shukran, tumekaribia.
Samahani sana kwa kukuweka sana.
Hamna shida.
Tuingie moja kwa moja kwa shughuli nzima hasa ya msimu wa mwaka 2018 wa ligi ya Super 8. Taji tunapoliona hapa linameta na kumeremeta metumetu. Taji hili ni la Jericho Stars, wametamba msimu huu baada ya kuliwania kwa miaka mitatu. Safari hii imekubali kabisa. Kocha wangu James Nandwa, hasa safari yote hadi kulitoa hili taji imekuwaje?
Imekuwa ngumu kwa sababu timu zote zimekuwa ziko sawa na tumekosa kwa miaka 3, na nashukuru sana at least vijana wamejituma. Ukiangalia hata wale walikuwa wanatufuata pia wamejikaza sana. Kwa hivyo ilikuwa ni ligi ngumu na imekuwa inapendeza sana, ndio maana nimerudi huko chini kusaidia vijana.
Maanake huko chini ndio kuna vipaji.
Huko ndio kuna vipaji. Na tunashukuru sana, vijana ni wengi sana tunawasaidia, na tunaomba tu at least nchi yetu iangalie. Vijana ni wengi wazuri ambao tukiwa guide vizuri wanaweza jisaidia kwa maisha yao. Yeah.
Mshambuliaji wangu, katika hali ya kuwinda mabao imekuwaje?
Samahani, mi si mshambuliaji. Mimi ni defender.
Beki, umehangaishwa sana na washambuliaji.
Beki. Sana, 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 sana. Haijakuwa rahisi. Imekuwa ngumu sana, hata nilikuwa nimepata jeraha. Nimekaa karibu mechi 12 nje. So inaonyesha kuwa haijakuwa rahisi.
Imekuwa ni shughuli nzito.
Shughuli nzito kabisa.
Msimu umekuwaje wewe kimaoni yako hadi medali iko shingoni?
Hey. Champions. Yeah. Season imekuwa poa, tumeng'ang'ana, tuko na coach hapa mpoa mfiti sana. Pale kila kitu anatu direct, anatu coach kwa mazoezi. Ndio maana tumeleta cup home Jerry, na tumeng'ang'ana sana pia, imekuwa tough moment. Kuna timu pia zingumu kama Umeme, MJL, pia tu hapa. Zimekuwa ngumu pia, lakini tumeng'ang'ana. Yeah, tumeng'ang'ana sana kabisa.
Kabisa. Nafasi ya pili, ulitarajia kwamba nafasi ya pili TUK?
Kwa kweli nilikuwa natarajia kubeba hili kikombe.
Ukiliona hili taji unatamani sana hili.
Natamani sana. Kwa ajili mara nyingi nainusanusa tu. Lakini imekuwa si rahisi kwa ajili hata ukiangalia kwa wale wako chini, si ile utaenda ukifikiria that utaweza wafunga. Ni vile tu kipenga la mwisho ndio inaamua. Yeah. So imekuwa ngumu sana hata kwa sisi mahali tulikuwa kwa ajili by second leg tulikuwa kule chini. Lakini tumejikakamua zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuinusanusa tu ibebe, lakini imeponyoka. Yeah.
Umekubali matokeo kwamba limekwenda, msimu ujao labda.
Yeah, nimekubali.
Hussein Mohamed mwenyewe hasa, wajua tuanzie kule chini kabisa kwa msingi kwamba Extreme Sports ndo wanamiliki hii Super 8. Hii Extreme Sports ndo nini hasa?
Extreme Sports ndio kampuni ambayo inaandaa mchuano wa Super 8 League ambaye tumeweza kuifanya sasa katika huu ni mwaka wetu wa 14 kutoka tuanze.
Kipindi kirefu.
Kipindi kirefu sana na imekuwa ni panda shuka, lakini pia imekuwa ni ya kusisimua vilivyo. Na mimi kwanza ningetaka kuwapongeza sana hata nyinyi NTV kwa kutupa ile support na kutuwezesha kufika hapa na zile vilabu ambavyo zilijihusisha na shughuli zetu.
Ningetaka kuwapa sana pongezi Jericho All Stars ambayo walishinda ligi kuu ya Super 8.
Unaona tingisha tu vichwa.
Vijana walijikakamua kweli kweli, na pia Githurai All Stars ambayo walishinda Division 1 League.
Walijituma.
TUK ambaye wanajulikana kama Veterans wa Super 8 pia waliweza kutoka mbali sana msimu huu kumaliza katika nambari ya pili. Lakini kwa ujumla haijakuwa ni msimu rahisi. Umekuwa ni msimu wa mambo mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia na tumeweza kuimaliza. Na tunatarajia mengi siku zijazo.
Asa kiujumla katika hii ndani ya miaka hii 14, muongo mmoja na miaka 4 juu yake, safari imekuwaje hasa?
Safari imekuwa ya kusisimua sana. Tumeweza kupata wafadhili ambayo wametufikisha hapa na ningetaka kuwashukuru sana wote. Hapo awali tulikuwa na Safaricom, tulikuwa na SportPesa, pia nawashukuru sana, walitusaidia sana. Kwa hivi sasa tuko na Protel Studios, tuko na Ghetto Radio, Homeboyz Radio na pia Junior Achievement ambao wameweza kusaidia vilabu zetu katika shughuli zao za kibiashara ili waweze kujijenga kando ya michezo.
Mwelekezi wangu akiangalia angalia kuna kanda nyingi sana Super 8 wakifanya mambo yao, manake ni ligi ambayo inakomaa kwa kiasi kikubwa. Kocha wangu kule chini ndio umenibia siri kwamba kule ndio kuna vipaji hasa asilimia kubwa. Ilikuwaje ukaamua kwamba unashuka na unyanyue taji?
Kitu cha kwanza nilitoka Thika United, nikajipata niko nyumbani. Nikakuja nikaangalia timu yangu ya mtaani, nikaona kweli hawa vijana wana vipaji, nitawasaidia vipi? Sina klabu wakati huo. Nikaamua kuingia. Na nikaamua kuingia kabisa. Hiyo ilimaanisha kwamba hawa vijana ni wazuri, wamekosa tu ile guidance kidogo. Kwa hivyo mimi naweza sema huku chini kweli nimeangalia hizo mechi 30 wachezaji wako huku chini na wanataka usaidizi wetu.
Kweli.
Tusiangalie pale juu peke yake. Huku chini kuna wachezaji wanataka usaidizi wetu na wanaumia, hawana ajira, hawana chochote. Hii at least wanaona tukishinda tutapata kitu fulani, baada ya hiyo klabu fulani inaweza mchukua. Hiyo ndio at least motivation tunawapatia. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Alafu mpira pia lazima urudi mtaani. Kama Jericho ungekuja ungeangalia, ungefikiria ile ni timu ya Premier League zamani, vile Gor na FC.
Kweli.
Kiwanja kimejaa mpaka watu wamefunga manyumba, mashabiki wamejaa.
Mashabiki hujaa hadi pomoni katika hii ligi ya Super 8.
Bas wanakuja.
Hata KPL ligi kuu huoni mashabiki wanjani?
Sasa basi ndio tunasema tuenda wapi? Sasa tunaomba tu tusaidiane, tusaidia vijana. Hussein amejaribu bana. Miaka 14 si rahisi.
Si rahisi.
Ana need support. Watu wamsupport bana, ndio at least tuendeleze hawa vijana. Hata mimi nimerudi huko wengine wananiangalia, coach ni nini bana?
Wasema tajriba ulionayo umeamua kushuka kuja chini mashinani.
Lakini mimi sasa taji ndio hilo hapo.
Tayari ushaandika.
Bas nishaandika.
Edi, wajua Waswahili wanasema kinga na kinga ndio moto unawaka. Nilikuita mshambuliaji, wewe ni beki. Nahodha tena?
Ndio.
Sasa nimegonga ndipo, sio?
Ndio.
Ukiwa nahodha kuongoza hii timu hadi kwenye kwa ile taji, safari unaweza ukaisema vipi sambamba na wewe umeguza jeraha kwa kipindi kirefu?
Ndio, safari haijakuwa rahisi. Kama sisi wana Jericho All Stars tumekuwa, sisi tunajulikana kama ni timu ya community. Timu ya community, unajua community ina expect so much kutoka kwenyu.
Kweli.
So lazima mujitume, juu pia wanawasupport, lazima pia mwalete kitu. Na sasa hii msimu mbili zimepita. Msimu wa kwanza tulikuwa namba 2. Msimu hiyo inafuata tena tukakuwa namba 5. Sasa hii tukashuka kidogo.
Mkashuka kidogo.
Sasa unaona hii tumerudi sasa.
Kumbe kule kutingika ndo mmerudi.
Kuteleza sikuanguka. Sasa at least watu wa community tumewaletea kitu, tunaonyesha wenyewe ndio hii pia sisi hatujakuja mkono mtupu.
Viki, kuwa mchezaji bora msimu wote umelipokeaje hasa na kwa kiasi fulani ulifanya nini?
Kwa kukama hapa chini kwa community, nimechezea, hii ni season yangu ya tatu, nimechezea Jericho All Stars na Extreme Sport hii kutuletea hii ligi ya grassroots huku football. Imenisaidia sana kama venye nimekuwa nikicheza hapo kung'ang'ana Jericho All Stars. Watu wa Jeri pia tumewang'ang'ania juu hiyo ya kwanza, as in Eddie venye amesema, captain amesema tumeng'ang'ana mara ya kwanza tukakaa number 2, ya pili tukakaa number 5, but hatukuweka vichwa down. Tulisema lazima tukam tuambie mafans tuko na hii cup na lazima tuwapeleke home. So ndio hii tumewaletea na tunashukuru sana Extreme sana juu bila hao pia hatungejulikana.
Walai bilai.
Kwanza pia mimi hata singejulikana. Nashukuru Hussein sana kila amefanya everything, ndio imetupatia motisha kabisa juu kama maklab za nje zinatutaka saa hii. Unaweza pata hata Europe watu wametuangalia hizo video, watu record hizi game zetu venye zinakaa zinachukuliwa na Protel Studio. Napata hiyo moral, nachukua video, naeka online, natumia agent. Kama sasa masimu zinapigwa, tunatakikana outside the country. So yeah, ipo siku.
Nasema ipo siku.
Yeah.
Hussein hasa
Weka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuendelea na ligi katika muda fulani, lakini wale ambao kweli wametuwezesha kisha tukatamatisha ligi hii ni vilabu.
walai.
Wao ndio wameweza kusimama imara, wameweza kutupatia ile support ama ile usaidizi ambaye kampuni ilikuwa inahitaji kuweza kuendeleza ligi. Na pia wale coordinators wetu katika Extreme Sports mwaka huu wote walijitolea kuweza kuhakikisha ya kwamba tumekuwa na ligi ambayo imefaulu. Lakini sisi tuna imani ya kwamba ukitenda mazuri pia mazuri yatakukujia.
Kweli.
So hatutakufa moyo sisi kwetu. Najua vilabu wanatarajia tuwe na msimu mwingine bora zaidi, na tumezungumza, tuko katika hali ya kuzungumza na wadhamini wengine ambaye nadhani Mwenyezi Mungu akitujalia watakuja na tutaweza kuifanya iwe hata iwe bora zaidi.
Kweli. Hasa kwenda mbele Hussein, tutoke Nairobi. Kocha amesema mashinani ndio kuna talanta. Sasa kuna mipango ya kusema kwamba labda Mombasa, Kisumu, Kakamega, Kisii, ligi kwenda kule?
Hili ni swali ambalo watu wengi sana wametuuliza katika hizi miaka zote. Na labda jambo la muhimu ni kuwakumbusha tushafanya shughuli za Super 8 katika kaunti za Mombasa, tumefanya Nyanza, tumefanya Western, tumefanya Central. Hivi majuzi mwaka uliopita tulikuwa na shughuli ya Machakos pia, Machakos County ambayo tulifanya tournament na Extreme Sports. Lakini jukumu ama lile shida kubwa tuko nalo ni udhamini.
Udhamini ukikuja basi
Udhamini ukija tunaweza kuenea katika hizi kaunti zote zingine.
tuseme kaunti zote. Iweje kwamba hata hawa magavana wa kaunti zote kama wanashirikiana?
Tunaweza kuenea. Ni muhimu zaidi kwanza serikali ya kaunti na serikali kuu kuelewa michezo na vijana uambatana. Ni kitu la muhimu sana kujenga vijana kutumia michezo.
Kweli.
Rasilimali ya kutosha lazima iwekwe katika ukuzaji wa michezo. Sio kujenga viwanja vya mipira peke yake, lakini pia kudhamini shughuli ambazo vijana wanajihusisha nazo katika nyanza za michezo. Kwa hivyo serikali za kaunti haswa lazima sasa watenge rasilimali ya kutosha ili iweze kuinua vijana ambao wanajihusisha na michezo. Haiwezi kuwa shughuli ya Extreme Sports peke yake ama ya federation peke yake. Watu wote lazima waje pamoja, turudi mashinani katika grassroots level, tujenge michezo zote, sio mpira peke yake, tujenge michezo zote pamoja.
Kweli.
Haiwezi kufaulu tusipoweka rasilimali ya kutosha mashinani. Lazima tuanze na mashinani.
Umegusia swala moja la upande wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF, labda ipo siku Extreme Sports itaje shirikiana na FKF?
Sisi unajua hatujakuwa na shida na federation. Nafikiri watu wengi hawajaelewa.
Kweli.
Mara nyingi tumewaalika tufanye kazi pamoja, lakini sielewi ni vipi hatujaweza kuelewana. Sisi tuko tayari kufanya kazi na yeyote ambaye anataka kuleta maendeleo katika mpira ama katika michezo, na tuweze kusaidia vijana wetu.
Kweli.
Mimi kufanya hii miaka 14 sina hoja lingine ila kuhakikisha ya kwamba tumewapa vijana wetu nafasi ya kujiendeleza.
Hawa ndio wakusaidiwa na bila wao hamna.
Hawa ndio wakusaidiwa, hamna chochote. Kwa hivyo sisi tungetaka kushikana na yoyote ambaye anaona tuna uwezo fulani na sisi tunaona hata wana uwezo fulani, Tukashirikiana, tukaweza kujengana pamoja. Kwa hivyo upande wetu tuko tayari kufanya kazi na yeyote ambaye anataka kuleta maendeleo ya michezo na mpira katika vijana wetu mashinani.
Kwa kweli. Yeyote
Sisi kule juu utaona hatushughuliki sana, lakini chini ndio msingi, na usipokuwa na msingi bora, basi hauwezi kujenga nyumba ambayo itadumu
dhoruba ikija itaitingisha.
na itaanguka.
Kocha wangu, msimu ujao unapangaje?
Kwa kweli kushinda ni sawa, na tukianza tulikuwa kwenye nambari la tatu. Last year tumekuwa nambari la tatu, this year nambari ya pili. So next year kuna question mark hapo, lazima tuendelee.
Ngoja jipange sana hawa. Nasikia mjipange sana. Sasa kujipanga sana itakuwaje msimu ujao?
Msimu ujao coach ndio huyu hapa. Ashapanga juu hii ball lazima tuidefend. Hiyo ndio kitu iko. Hii tunaidefend, hii itoki Jerry. Mara tatu iko ya Jerry kabisa. Juu hakuna timu ishaichukua. So tu kibarua bado iko, itabidi wajikakamue. Wapige new signing. Ya juu saa hii ni noma.
Rahisi rahisi.
Ya saa hii si rahisi. Jerry haiwezi achilia rahisi na tunaomba wachezaji wakam. Yeah, tung'ang'ane pamoja.
Unasema ile limeingia kabati ambayo kwa kweli kutoka utahema.
Kutoka si rahisi.
Kutoka si rahisi, lazima
Hiyo ni taji tumengoja sana.
sana.
Walai
Tumengoja sana.
Tumegoja sana.
Ningetaka kuwakumbusha wenzangu Jericho, katika historia ya Super 8 hakuna mshindi ambaye amewahi kushinda kulitetea na kulihifadhi kwa mara ya pili.
kulitetea ama waje wafanye Real Madrid katika ligi ya mabingwa Ulaya.
Kwa hiyo hiyo ndio tunangojea tuone kama watakuwa washindi wa timu ya kwanza.
Ndio hiyo.
Kocha wangu, msimu ujao unapangaje?
Cha kwanza nashukuru sana. Saizi naweza sema nimeachieve. Pande yangu nimeachieve kwa sababu nimerudi chini, timu imechukua. Ndio natafuta klabu kubwa, nikifaulu nitaacha mikakati vizuri na vijana. Sababu sasa pia tuko trials sasa, tujapumzika sasa. Tunangoja Champions League, Mungu akisaidia, Hussein aseme iko tena tutaicheza vizuri sana.
Basi
Lakini sasa hivi vijana wengi wamekuja wanataka tena kujoin team. Sasa tunashindwa tutaweka wapi? Already tuko na 25 players na kuna wengine kama 20 wamekuja. Sasa tunaomba Mungu tu mambo ikiwa sawa, tutachukua wale, tutachukua wale watachukuliwa na vilabu, tunasema sawa, wewe enda endelea na maisha yako, au wengine tuweke kwa mkakati na tujue tuna defend hii kitu. Kwa hivyo hiyo ndio challenge tuko nayo mtaani kabisa.
kabisa. Hussein, hasa tukihitimisha, wakati umesonga sana, tumeweka kwa muda mrefu tena wakati umekuwa kidogo. Hasa kwenda mbele, unataka kusema kauli yako ya mwisho gani, na hasa shirikisho la kandanda humu nchini, labda uchaguzi ukija wadia mwaka 2020 labda utakuweko?
Tukianzia na mambo ya uchaguzi, nafikiri ni mapema sana kuzungumzia siasa ya mpira.
Kweli
Na kuna wale ambayo wamechaguliwa kwa katika ofisi, tuwape nafasi pia wafanye kazi yao. Hili ni jambo ambalo tutazungumzia baadaye. Kwa hivyo wakati wake ukifika, itazungumziwa.
wakati wake.
Lakini upande wa kuendelea na shughuli zetu, mimi ningependa sana kuwashukuru kwanza mashabiki, pia wale ambao wameweza kujitokeza kwa wingi kusupport ama kuwasukuma vilabu vyao vya mashinani pia kwa kudumisha amani katika hizi michezo.
Kweli
So mashabiki nawashukuru sana. Wadhamini nawaomba waje kwa wingi. Serikali kuu na serikali ya kaunti washirikiane.
washirikiane
Pia tumeshazungumza nao, na ningetaka kuchukua fursa hii kuambia kwamba hamtapata nafasi nyingine nzuri kuliko Super 8 ambayo inashughulikia mambo ya mashinani, na ni fursa yao kuweza sasa kuja kuonekana, kusaidia vijana katika michezo mashinani. Kwa hivyo sina budi ila kuwashukuru watu wote ambayo wametusaidia katika shughuli zetu, na kuwashukuru pia nyinyi kwa kutupatia, nafikiri katika hizi media house zote, NTV imeweza kuwa mojawapo ya zile bora zaidi katika kuangazia mambo ya mashinani na mambo ya grassroots football kwanza ya Super 8.
kweli.
So nawashukuru sana nyote, na kwa vilabu vyote pia hongera tena.
Basi kongole kwao. Mike, nipe sekunde 20 peke yake gusia suala la Wizara ya Spoti hapa Kenya haijakuwa iko katika hali bora.
Hili ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu katika miaka nyingi nafikiri sitaki kusema ni laana katika wizara ya michezo, lakini sijui kwa nini hatutilii maanani umuhimu wa michezo hapa nchini Kenya. Wizara ya michezo ikipewa support, tunaweza kutatua mambo mengi sana ya afya, kutatua mambo ya usalama, kutatua mambo ya mihadarati kwa vijana, ulevi.
Kweli.
Kwa hivyo nafikiri itafika wakati serikali lazima iangalie wizara ya michezo kama wizara mojawapo muhimu zaidi katika serikali zetu ya kaunti, serikali ya kaunti na pia serikali kuu.
Kweli.
Ni muhimu sana.
Yani kwa mara nyingine asanteni sana kufanikisha Mikiki Mikiki siku ya Ijumaa, na samahani sana asilimia kubwa kuweka kwa kipindi kirefu takriban saa kama masaa 3 hivi jamani, poleni. Lakini la heri msimu ujao, au sio? Taji libaki huko kabatini. Kwa mara nyingine NTV sasa Mikiki Mikiki meli yake inatua kidogo, tukirejea itakuwa ni Dan Mule na Samiri upande wa burudani.